Wa Ramadhani, shule, college, university ya siku 30. Vipi umeiandaa nafsi yako katika kuiandaa au kuiandaa nafsi yako kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani au mkubwa au mgeni mkubwa mheshimiwa? Umeiandaa vipi? Je, umeiandaa kwa kutamani kula kwa maharage na sambusa na mseto, au umeiandaa nafsi yako kwa ibada? Vipi nitailea nafsi yangu na roho yangu na moyo wangu uwe umeambatanishwa na Qur'ani na Sunna na saumu iliyo sahihi? Jihurumie ewe Muislamu. Nimesema kabla kidogo kwamba Allah Jalla fi'ala atatuuliza kuhusu Ramadhani zilizopita. Sasa jihurumie. Mtume anasema katika hadithi, ruba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash. Wafungaji wangapi hawapati katika thawabu zao, hawapati chochote katika siamu zao isipokuwa ni kujisumbua na njaa na kiu tu. Naudhu billahi min al-khusran, semeni amin. Usimame siku ya Kiyama, watu wanafungua vitabu vyao, wanakuta wameandikiwa saum, saum, siyam, Ramadhani 10, Ramadhani 20, 30, 60. Lakini wewe unafungua daftari lako unakuta njaa na kiu, njaa na kiu, njaa na kiu, njaa na kiu. Na ulisema kwamba unafunga pamoja na Waislamu, lakini ulikuwa una mushkila mmoja mkubwa kabisa. Mushkila wenyewe ni upi? Unafunga kwa sababu wanafunga watu, hujafunga kwa nia. Kuna watu ndugu zangu Waislamu katika umma leo wanafunga saumu, unajua kwa nini? Wanaona haya vitoto vidogo vidogo wanafunga, kwa nini na mimi nisifunge? Ala, innamal a'malu binniyat, amali zinapewa thawabu zikiwa zimeletewa nia kwanza. Ikiwa kuna nia, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hawakuamrishwa ila wapate kumwabudia Allah kwa kumtakasia ibada. Ina maana ziwe kwa ajili ya Allah peke yake na peke yake tu, sio kwa ajili nyingine, sio kwa sababu nyingine, au sio kwa sababu ya watu wakuone, au kwa sababu usilaumiwe, au unaogopa haya au aibu mtaani uonekane hujafunga na wenzako. Kwa hiyo ikhlasi kwanza, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu gani? Tusije tukakuta saumu zetu zimeandikiwa au tumeandikiwa siku ya Kiyama njaa na kiu, njaa na kiu. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo tuziandae nafsi zetu kwanza kiimani na kwa nia, ziwe nia ambazo zinamhusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada.